Kijana, isiwe chanzo ni korona, hapana. Ukosefu wa ajira usiwe vichocheo, tukafanya mwisho wetu.
Mpenzi mtazamaji, karibu kwa mara ya kwanza kabisa katika makala yetu hayo yanayofahamika kama Jionyeshe Unaweza. Makala ya Jionyeshe Unaweza ni makala yanayoletwa kwako na shirika la vijana la Kishoka Youth Organization pamoja na mradi wa #ITheChange kuangazia masuala ya ukosefu wa ajira kwa vijana. Ndiyo, vijana hawana ajira, lakini je, kule mashinani vijana wanafanya shughuli gani kuhakikisha kwamba wamejimudu kwa maisha na kupambana na hii hali ya ukosefu wa ajira katika taifa letu la Kenya? Na kama vijana hawana ajira, je, ni shughuli gani ambazo vijana wanajihusisha nazo ili kuhakikisha kwamba wamepambana na swala hili la ukosefu wa ajira? Kuna wale vijana ambao wanatumia vipaji vyao kujimudu, kuna wale vijana ambao wanatumia ujuzi walionao kujimudu, na kuna wale ambao wamewekeza katika biashara tofauti tofauti ndogo ndogo. Na leo hii katika Jionyeshe Unaweza tunakupeleka ndani ya Mtongwe. Tutaona kuna vijana ambao wanafanya hizi shughuli ambazo tumezitaja tofauti tofauti.
Be the change, I the change.
Andamana.
Twamke tupambane, tushikamane, azungwa na amba in solidarity. Tsona singio kwa uraibu sababu ya mwane, ndoto za ugaidi na ubedui tugawanye, kurusha makombora I say tutawanye, tutalantike tutoboe ka West Kanye, tuvumbe tuimbe tuchore na ndo mchongo.
Heshima ya kitaa kwa sasa haipo tena, vijana wanakaba, huruma haipo kabisa.
Bwana, safi, naona kazi sio? Poa bwana. Kwani mimi pia nafaa kujitambulisha bwana hapa kwenu?
Karibu bwana.
Sawa bwana, leo naona afadhali tutembeleane.
Eh.
Mimi ni Kaka Idi kama mnavyonijua, na leo ninakuja kuangazia makala yetu yanayojulikana kama Jionyeshe Unaweza.
Ah.
Ni makala ya vijana kuangazia yale mambo ambayo vijana wanafanya ili kupambana na masuala ya ukosefu wa ajira. Au sio? Tunaona kama hivi shughuli hizi, ujuzi na nini na nini na nini. So kwa sababu najua tayari tajiri hapa nane, mtaniruhusu nikae tuongee mawili matatu ama
Ah, poa, karibu.
sawa sawa. Kwa hivyo katika mizunguko yetu ya makala ya Jionyeshe Unaweza, bado tukiwa ndani ya Mtongwe, tumefika katika sehemu ya vijana. Ndugu zangu wako hapa, tutaenda kuongea nao, kuhojiana nao masuala mawili matatu, tujue nao wanafanya nini shughuli zao, na shughuli zao hizi zinawasaidia vipi kukimu mahitaji yao na kupambana na masuala ya ukosefu wa ajira Kenya. Nani ni nani? Acha tuanze na bosi mkubwa hapa.
Unaona angeanza huko alafu ngamalizia.
Haya bwana, acha tuanze protocol observed. Acha tuanze kule bwana. Tuomba tukujue wewe nani?
Na mimi naitwa Ali Juma Msinza.
Ali Juma?
Yeah, Ali Juma Msinza.
Mwakusinza, sawa sawa. Poa sana Ali Juma. Na ndugu yangu hapa
Mimi wananiita Kasimu Msingo.
Kasimu.
Ukija mtaani ulizia Mula.
Ndio, nakubali. Jina la pesa hili. Na ndugu yangu hapa hivi.
Mimi najiita Ismail. Ismail Sheikh.
Ustaz.
Ya mali mwenyewe.
Sasa na kakaangu hapa.
Mimi kama unavyonitambua naitwa Hamisi Juma, na ukija katika kazi zangu zote najulikana kama Almasi. Tukiangalia title ya kazi yangu naitwa Almasi Products, ambapo tuna deal na kila kitu kinachohusiana na ngozi.
Sasa leo katika makala ya Jionyeshe Unaweza tuko hapa Almasi Product, na utapata kujua Almasi Product wanafanya nini zaidi, na ukipata fursa pia pitia ujionee. Naam, bwana Almasi.
Naam.
Hebu tuambie bwana, mradi huu pengine una muda gani kutoka uanze?
Kwa kweli una muda mrefu. Ila mahala napofanyia kazi sasa hivi niko na takriban miaka 4 sasa hivi, lakini kama kazi niko na isiyopungua kama miaka 8, 9, 10 hivi nikifanya kazi hii.
Naam. Kwa hivyo miaka 8 umekuwa ukifanya hii shughuli.
Nimekuwa nikifanya hata kipindi nikiwa shuleni, lakini katika ule muda ambao unapata labda likizo hizo ilikuwa hakuna chengine nafanya isipokuwa hii kazi tu.
Safi sana Almasi. Na kitu kimoja kinachonipendeza naona kwamba pia umewahusisha vijana wengine. Hebu nataka unieleze pia, utufafanulie pengine mradi huu umehusisha vijana wangapi zaidi? Wewe ndio umewafunza wanaokufanyia hizi shughuli hizi, ama wao walikuwa na ujuzi wao ndio nao wakaja wakakuunga katika huu mradi?
Unajua kwa kweli katika hii dunia watu wanaishi wakitegemeana.
Kabisa.
Unaweza sema daktari ni muhimu kuliko mwalimu, lakini ule daktari hawezi kuwa daktari pasi mwalimu. Si ni kweli?
Kabisa. Kabisa kabisa.
Sasa katika njia moja ama nyingine ya kusaidiana katika maisha ama kutegemeana ni kama hivi sasa. Kweli Saidiana nao kazi. Sitasema kwamba nimewaajiri, nitatumia kauli kwamba tunasaidiana nao kazi kwa sababu sote tunafanya kazi. Ushaona? Katika hii kunao wenye nawafunza, kuna wenye nimewafunza, kuna wenye wana ujuzi wao. Ni vile kulingana na taaluma yangu, kuna vile wananisaidia katika njia moja ama nyingine.
Kabisa.
Ushaona? Kwa sababu okay, mimi ni fundi, lakini siwezi anzia pale yule anachora aje huyu aje huyu, alafu ndo nije mbandike soli nikiwa mimi peke yangu.
Naona.
Kwa hakika nitatengeza kiatu kimoja kwa siku, hata mguu mmoja labda
Itakuwa kasi ya kazi imepungua.
imepungua, ambapo itakuwa saa hamna kitu nafanya. Sasa yule akifanya ile na huyu akifanya hii, yote ina add up na kuwa kiatu kimoja, ambapo production, speed ya production inakuwa iko juu, inakuwa imepanda, alafu pia kuna kipato tuna share.
Inakuwa imepanda. Sasa asante sana Almasi kwa ufafanuzi huo. Alafu ningependa kuuliza, twafahamu kwamba kuna janga la corona sasa hivi, na janga hili ni janga ambalo limeathiri biashara nyingi, sio nchini Kenya peke yake, ila sehemu zingine pia. Pengine utuelezee janga hili limeongeza biashara hapa kwako ama limepunguza ama limeathiri vipi?
Unajua ukishatamka janga ina maana ni kitu ambacho kina maumivu, kina athari zake, ushaona.
Kabisa kabisa.
Sasa janga la corona kwa kweli si upande wangu ama kiupande wangu kibinafsi limeathiri pakubwa sana.
Hiyo yenye ilikuwa hapo.
Kwa sababu ukiangalia production ya viatu hivi inafanyika hapa Mtongwe, lakini si lazima niuzie hapa hapa Mtongwe.
Wamesema ilikuwa kwa koti. Ile yenye ilikuwa imeshikana na
Ndio.
Kuna sehemu nyingi zenye nilikuwa nauza hapo awali kabla ya maneno haya kutokea.
Naam.
Kuna sehemu kama sasa hizi ukiangalia karibu tu hapo hapo Punda, hapo tayari ni Kwale County, siwezi kupeleka hivyo viatu.
Kabisa.
Na hata kama vitafika, unajua sasa mtaji wenyewe bado mdogo, ushaona. Siwezi sema nitajaza jigunia nitumane kwa watu wa parcel wapeleke. Hivi lazima niweke kwenye begi mwenyewe nikimbize nirudi.
Kabisa.
Ambapo sasa kukimbiza mimi mwenyewe nitapitia wapi?
Hakuna mahali.
Ama kama pia kuna nafasi inaweza pitia process ndefu ya labda vyombo vya dola zenu, wakubwa mtaa, machifu na uhusishe labda serikali kwa ujumla ndio uweze kupita. Ambao ni process ndefu. Kitu ambacho ningefanya kazi yangu jioni nikamaliza nikapaki, asubuhi nikapeleka nikarudi, inachukua hata siku mbili labda huo mzigo kufika huko.
Asante sana Bwana Almasi. Na kuna vijana kule nje bado wanalalamika kwamba ajira hakuna, ambalo ni jambo la kweli. Ukosefu wa ajira katika nchi yetu umekuwa juu sana, lakini bado tunaona kwamba utawaambiaje vijana kule nje kuhusiana na masuala ya kujihusisha, kuinvest kwenye ujuzi wao?
Unajua kakaidi,
Naam.
katika haya maisha kuna vitu muhimu sana
Sasa shona hapo hapa zile zitasalia ndo.
vyenye nafaa mwanadamu ama kama kijana avitambue. Kitu cha kwanza ama ufuatilie, kitu cha kwanza kumwamini Mungu.
Kabisa.
Ukishamwamini Mungu kwamba yeye anaweza, na huwa nina imani kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa hapa duniani kuna kitu ambacho ni kama kuajiriwa si vibaya, kuajiriwa ni vizuri, lakini kama imeshindikana,
Unaweza kutumia ujuzi ama kipaji ulicho nacho.
ujuzi. Kwa hiyo tukisema kipaji, kipaji peke yake inaweza kuwa labda kwa mazingira yenye uliopo, hicho kipaji chako haiwezi kukusaidia.
Naam.
Lakini sasa kuna kitu kama saa tutumie neno ujuzi.
Ujuzi muhimu.
Ujuzi ni muhimu.
Asante sana Almasi. Naam, bado tuko katika makala ya Jionyeshe Unaweza, na kama ulivyosikia hapa hivi tuko katika kiwanda cha Almasi Products. Umepata kujisikia, umepata kusikia mwenyewe mazuri yaliyopo hapa, na ukitazama pia waona mambo yalivyo, viatu hivi vya wadada na viko viatu vya vijana pia na vya wazee.
Viko vingi mpaka vya watoto hivi hapa.
Unaweza pitia Almasi Products na pamoja tujionyeshe kwamba tunaweza kama vijana.